Cheche za inayoshuhudiwa kila kukicha katika mkoa wa Kaskazini Mashariki ndizo zilizozalisha mkutano huu kati ya viongozi wa kaunti ya Mandera na Wajir na maafisa wakuu wa usalama nchini wakiwemo Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo na katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama Mutea Iringo. Kwa mujibu wa viongozi hao, vita kati ya jamii ya Gare na Degodia vimesalia kuwa fumbo. Vilevile kero lao kuhusiana na mashambulizi ya hivi majuzi halikusalia tu katika nyoyo zao.
Wale criminals ambayo wanaua watu lazima they must stop, na vile serikali watatafuta wajambazi.
Viongozi hao wameitaka serikali kusaidia familia zilizoathirika kutokana na visa hivi vya uhalifu na pia kupeleka magari 12 ya polisi katika mkoa huo ili kukaza kamba ya kuimarisha usalama.
Serikali yetu na serikali ya Ethiopia waungane, kwa sababu wajambazi hawa wanatokea pande nyingine, wanaruka kule.
Huku vita baina ya jamii za Gare na Degodia katika mkoa huo wa Kaskazini Mashariki vikishuhudiwa si mara moja, si mara mbili, basi kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria, siku yao ya 40 imefutika.
So at the moment we are still on the verge of peaceful disarmament of illicit small arms and light weapons from the public. A number of arms have been surrendered to us. Almost over 25 illicit assorted small arms and light weapons have been recovered by officers.
Kwa sasa kikosi cha usalama kikiongozwa na manaibu wawili wa inspekta mkuu wa polisi Grace Kaindi na Samuel Arachi kilizuru eneo la Liboi kukagua namna hali ya usalama ilivyo ili mikakati zaidi ya usalama iwekwe. Kulingana na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, usalama katika mipaka ya taifa umeweza kupigwa msasa, hasa mpaka kutoka Somalia kuja Kenya, ili kuwakabili washukiwa wa utekelezaji wa visa hivi wanaodhaniwa kuwa wa kundi la Al-Shabaab. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.